Jana ilipangwa draw ya robo fainali ya kombe ya klabu bingwa na shirikisho barani Afrika kule nchini Misri katika jiji la Cairo. Kwa hiyo Simba Sports Club imedondokea kwenye mikono ya Wydad Casablanca. Hawa ni mabingwa watetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao waliweza kufanikiwa kuchukua msimu wa mwaka jana. Sasa baada ya draw hiyo kupangwa, maneno yamekuwa mengi sana. Mchambuzi na mwandishi nguli wa michezo hapa nchini Shafii Dauda kupitia peji yake Instagram aliandika kwamba Simba ina ndoto ya kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Huwezi kucheza nusu fainali bila kukutana na mabingwa na kuwafunga. Huwezi kuwa bingwa bila kumfunga bingwa au timu zenye level ya ubingwa. Katika nusu fainali ina maana yake tayari ushazipunguza timu ambazo huwa zinafika hatua hiyo ili kuchukua nafasi zao. Sasa utendaje bila kuzifunga na kuzitoa? Timu nane zilizoingia robo fainali ya mabingwa, timu sita zimewahi kushinda ubingwa wa kombe hilo. Ni timu mbili tu, Simba na Belouizdad, ndio ambao hawajafanikiwa kuchukua kombe hilo. Kwa hiyo Shafii Dauda maana yake anasema kwamba kama Simba ina ndoto na ina mipango ya kufika hatua nusu fainali ama kucheza fainali, lazima ihakikishe inawafunga mabingwa ama timu zenye level ya kibingwa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanachukua ubingwa, kwa sababu lazima uwafunge ili uchukue nafasi zao. Kwa hiyo katika timu nane ambazo zipo kwenye hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, Simba na Belouizdad ndio timu ambazo hazijachukua mataji ya klabu bingwa barani Afrika, lakini zilizobaki zote tayari zimeshachukua ligi hiyo ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kama Simba ina ndoto na ina plan na ina nia ya kuhakikisha kwamba inaitaka kuchukua kombe hili ama kufika hatua nusu fainali ama fainali, lazima ahakikishe anawafunga mabingwa. Kwa hiyo Simba ile aione njia ya nusu fainali, lazima ahakikishe anamfunga Wydad, na Simba ili aweze kufuzu ahakikishe anamtoa Wydad na anamtoa mwingine na mwingine ili kuhakikisha kwamba anachukua kombe na kurejea hapa nyumbani. Kama tayari umeshaingia ligi ya mabingwa, maana yake unaenda kucheza na mabingwa, maana yake unaenda kucheza na timu ambazo tayari zimeshafanya makubwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa kupitia Shafii Dauda kwenye peji yake ya Instagram amewapa ushauri huo kwamba Simba ili wawe mabingwa lazima wafunge mabingwa, na wanawafungaje mabingwa ni kuchukua nafasi zao na kuwatoa kwenye mashindano. Kwa hiyo Simba kupangiwa na Wydad ni kipimo sahihi kwa upande wake, na anatakiwa kuhakikisha kwamba anaitafuta hatua ya nusu fainali kwa kumfunga Wydad, lakini si kwa kulalamika na kuhisi kama wameonewa, la sivyo wanatakiwa kupanga mipango yao ili kuhakikisha kwamba wanafika mbali zaidi kwenye hatua hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Katika timu nane ni timu mbili ndizo ambazo hazijafanikiwa kuchukua ubingwa huo, kwa maana Simba na Belouizdad, lakini zilizobaki zote zimefanikiwa kuchukua ubingwa huo wa klabu bingwa barani Afrika. Haya ni maneno ya Shafii Dauda kuelekea kwenye timu ya Simba na kile ambacho kimetokea jana usiku pale Cairo kwenye draw ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika.